William Ruto, William, unajua mimi nakuonea 18 na ninajua maneno venye unaendelea kupanga hapa, na hii lazima nijulishe Wakenya na nyinyi Wakenya, nisaidie sana kushare clip ifike kwa hii timu Ruto, EPRA, Opiyo Wandayi, Kipchumba Murkomen na the Matatu Association. Listen, I take you through this ndio muweze kuelewa. Mnakumbuka mara ya kwanza Wakenya wakati mafuta iliongezeka by 16 shillings? Do you remember? It's about 2-3 weeks ago. Actually, it's about a month. Baada ya hiyo mwezi moja, because Ruto knew alikuwa amefanya kipindi hapo katikati na time ilikuwa ina elapse, sababu ile chenye alifanya kureduce ile alireduce VAT to manage the crisis at that particular point, but that was unsustainable. So juzi mkasikia EPRA usiku imeongeza mafuta ikaenda zaidi, ikaenda mpaka diesel ikaenda 242 per liter, kerosene ikaongezeka, petrol ikaenda 214 because ile ya kwanza chenye alifanya kwa VAT hangeweza kusustain. So wakati EPRA imeintroduce again new prices, kumaanisha ika hike ikaenda juu zaidi. Tena nikwambie chenye imefanyika. Matatu Association walifanya hii kipindi pamoja na serikali, ndio gari zote kwanza zikagoma instant, ndiposa wakuje kufanya hii kitu mumeona imefanyika. Kabla tuamke usiku wa leo, walitangaza kuwa wameteremsha mafuta ya diesel. Diesel sana sana inaangazia gari za matatu. Mnisikize kwa makini. Diesel, gari nyingi za matatu huwa zinatumia diesel. Nissan, mabasi, school buses na zingine ni diesel. So wakaenda wakatoa 10 shillings, ndio diesel ikateremka ikakuja 232. Ndio watu hapa chini kidogo hawa wa association wakapangwa venye walipangwa, mnanielewa? Mafuta ya petroli ika maintain, but also kerosene ikaongezeka, sababu unajua kerosene mama mboga wa villages ndio wanatumianga kerosene, na wakajua matatu itaingia kwa barabara now that we have managed them, lakini kerosene ikaongezewa sababu wamama hawawezi complain. Wale mama mboga wa ma villages pale interior part of the country mahali wanatumianga kerosene hawawezi complain. So diesel ikateremshwa by 10 shillings ikakuja 232 and instead of 242. Ndio mwelewe game iko hapa. Hawa wengine wakakuwa managed, ndio strike ifanye nini iishe. What was the reason for them doing so? Ni sababu ile kitu walifanya kwa VAT mara ya kwanza hawangeweza kusustain, so they were looking for a way. Bado ile mafuta iliongezeka mara ya kwanza imaintain venye ilikuwa 16, so ilibidi wacheze hii kipindi yenye mmeona. Next time watu wa Matatu Association mkitaka kwenda strike, hata hakuna haja ya kwenda hiyo strike. Nyinyi kaeni kwa barabara. EPRA ikiongeza mafuta ikienda juu, wakipata na government kuongeza mafuta ikienda juu, nyinyi msitoke kwa barabara. Nyinyi enda muongeze fare ya magari, enda muongeze fare kwa passengers. Sisi mapassenger tutaamua kama tunaenda strike ama hatutaenda strike. Tutaamua kama tuta boycott ama hatuta boycott. Tutaamua tu block hizo vehicles tukitaka. So nyinyi ndio mnalipa maloan, mumeleta magari nyingi kwa njia ya loan. Serikali ikiongeza mafuta, si eti mnagoma. Nyinyi kaeni kwa barabara, ongeza fare kwa ordinary mwananchi kama sisi. Sisi tuamue kama tutalipa hiyo fare mmeongeza ama tuta strike. Hizo madili mmeanza kuchapa na serikali kuja kukanganya watu hapa, ndio kitu tunakataa. Mimi namulika na ninafanya research na nimefanya uchanganuzi wa kuelewa hizi vipindi mnacheza Wananchi wa Kenya tutakubali. So kuambia watu mafuta iliteremka by 10 shillings last evening, diesel ikateremka, ndio mrudishe magari za matatu kwa mabarabara na shule zisikwame. Mkiongeza kerosene na bado mmaintain petrol imekuwa mahali iko, hiyo ni kipindi porojo, na hiyo pesa kidogo yenye mmepatiwa mkasarenda, you can't save the country, you matatu associations. So nimewaambia Wakenya, next time hawa watu wa matatu wakigoma ni shauri yao. Nyinyi msigome, endeni kwa barabara mfanye kazi yenyu. EPRA ikiongeza mafuta na serikali, nyinyi kazi yenyu muendelee na kazi. Sisi tutaamua, the consumers of your services, tutaamua kama tutaendelea mbele ama tutagoma sisi wenyewe. Lakini hivyo venye mnatucheza hatutakubali. Next episode inakuja.
Wakenya kuna hawa wakubwa sako, hawa wakubwa my friend, wananifurahisha sana, walinifurahisha juu hawa watu kwa ukweli waliona wananchi hawawezi umia juu ya kuongezewa mafuta. Hata hao walisema, hata hao wanalilia wananchi juu wanaona pia wananchi maisha yao iko hatarini tena zaidi my friend. Hawa watu my friend walinifurahisha tena zaidi. Urudi ukute my friend, mtu kama Prezo ati anachukua private jet my friend. Kwenda peke yake ni 35 million. Na watu huku wameumia kuumia my friend. 35 million. Na watu wanaumia kuumia. Yaani hii gava inatumia pesa my friend kama maji. Inatumia kutumia. Na unakuta tu mbunge tuko hapo tumenyamaza tu hivi. Tule tulichagua ati tuende bunge tututetee. Hata hawaongeagi. Hata hii ya mafuta hakuna mbunge hata moja saa hii my friend. Unaweza ona akiongea hata nani. Mimi hata ningesema kwa kweli, unaona hizi manyumba zinaitwa affordable house. Hatujaiona watu wanaandamana juu ya kulala nje. Ati wanalalaga nje waandamane. Hizi nyumba zisimamishwe. Vitu za maana zifanywe. Hizo nyumba hata sasa hatulalagi nje. Wasimamisha hizo manyumba. Kwanza mambo ya hii ukame iko Kenya my friend, ama vile vitu zimepanda my friend, kwanza ipunguzwe. Juu kwa kweli yenyewe wa Kenya watu wanaumia. Watu wanaumia. Na hawa wabunge my friend, hakuna hata kale kamoja kanaweza ongea. Hakuna hata kamoja kanaweza ongea. Na au tutu mtu tulituchagua waende bunge waende wakatutetee. Lakini juu hao nyumba wanalipiwa, mafuta wanakunywa bure, kila kitu yani wanapewa bure. Watu wa Sacco ningewaambia msi give up. Wacha tukae hata kama ni wiki, tumezoea. Hiyo sasa tushazoea kwenda mguu. Wacha tukae hata kama ni wiki moja, hata kesho, hata kesho kutwa. Mpaka hawa watu my friend wapunguze hii kitu. Juu hawa watu tukifanya tuta give up. Hawa watu sasa ndio watajipiga kifua kabisa. Watajipiga kifua tena mbaya tena zaidi my friend. Hawa watu wa Kenya tusiwakanyangishe chini. Wacheni tutembee mguu. Lakini najua iko mahali itafika watu waseme liwe liwalo, ile kitu itazaliwa watanyonyesha. Na utaona sasa kutakuwa hatari kwa usalama. Mtu sasa anajigamba ako majuu 35 million private jet. Na watu huku wanalia kulia, mahospitali ndio hizo hazina madawa, mashule ndio hizo, hata watoto wameshindwa kusoma. Mrudi mkuje hapa mseme sijui mambo hii ya two term, two term. Sasa wa two term mumeongezewa mafuta. Mnakuja kusifu hii gava ya nini? Na hii gava tunataka tuipeleke nyumbani. Hata wale watu walimfurahisha mpaka ndio sasa ukubali hata Ruto wapendi na watu. Eldoret waliandamana. Bomet, Kericho, my friend, ngome zake zote zimeandamana. Ndio ujue huyu mtu kwa ukweli watu wampendi hata kidogo. Urudi wewe kuja useme hapa UDA, sijui Hurubaro. Hiyo Hurubaro my friend, mtameza. Mtameza kama Panado. Mkiwa nyumbani nyinyi wote. Na ni one term, hapo hatuwezi toka. One term, hautotirauma.